Uko naye miaka yote, lakini hawazi kuleta hata socks kwa baba yake, hata socks inavunja moyo. Naongea tu hivyo uelewe, maana huwa tunasema lia na wanaolia, cheka na wanaocheka. Uwepo kwenye sherehe ya baba yako, hata baba akisafiri akirudi, kuwepo stendi kumpokea inampa hamasa. Leta zawadi juu ya baba yako, unapokea baraka. Hata socks inabariki. Hata tu kuna mwanangu alileta handkerchief, nikabarikiwa. Navaa saa ya mwanangu amenibariki. Nimesema kila kitu mtu alinibariki lazima nikivae. Nivae. Kinitoshe, kisiponitosha nitafanya kinitoshe tu. Kwa hiyo ni namna ambayo nimebarikiwa. I so appreciate it. Moyo wangu umefurahi. Nimetoa zawadi ya godoro nikamchekesha mama, nikamwambia naomba tu hii godoro ikae chumbani kwetu siku mbili tu nilalie angalau kidogo, afu ndio irudi sasa kwa watoto, ili nilete baraka kwa familia, kwa waliotoa. Hiyo ni namna ambayo I appreciate. Amen. Fanya hivyo, uwe hivyo. Usiache kuwafanya surprise kwa baba yako. Do it. Inajenga saikolojia mpya kwa baba wa kiroho. Kwa hiyo Januari, watu wa Mungu, tukifanya uzembe, usilaumu mtu mwaka huu. Na mtu usifanye uzembe sana ambao ikakufanya usivuke mwaka. Naongea ukweli kwa sababu we don't know what is before us. Hatujui aliyoko mbele yetu. Unajua Clara sema amen. Alafu naomba uwe na nguvu ya moyo, uchangamke, Mungu anakupenda mwaka huu. Nisikilize watu wa Mungu, niwaambie ni kitu. Biblia inasema hivi, tazama nimeweka mbele yenu mauti na uzima. Si ndio hivyo? Alivyoweka mauti na uzima, amesema hivi, chagueni. Vinaeleweka? Chagueni, amua. Chagua uzima ili uishi. Kwa hiyo kadiri tunavyofocus kwenda mbele, mbele yetu ina mauti, mbele yetu ina uzima. Ni wewe ulioko leo. Unajua leo unatengeneza vitu vikuu viwili. Nakupa tu picha nzuri uanze kuelewa. Leo unatengeneza vitu vingapi? Niangalie. Leo unatengeneza kesho yako. Leo inatengeneza past yako. Ukipuuzia leo yako, unaharibu kesho yako na unatengeneza historia mbaya ya jana yako. Leo yako ndiyo ambayo unahitaji uitengeneze ili kesho yako iwe bora na past yako iwe nzuri. Kwa hiyo tukifaulu kufika kesho, maombi yanaanza, tunatengeneza kukataa mauti ya kesho, tupokee uzima wa kesho. Ina maana ni sisi, ni wewe mwenyewe ndiye utakayechagua mauti ama uzima, ushindi ama kushindwa. Ukiona mambo yanakubana sana, ukakosa muda wa kuhudhuria ibada, ukakosa muda wa kuja kanisani, unaanza kuchagua mabaya juu yako. Kwa hiyo Januari, mwezi wa kwanza, ni mwezi wa uwe na akili na uwe na ujanja kama nyoka, kwa sababu shetani hufanya matukio makuu matatu: tukio la kukataliwa, tukio la kuachwa, tukio la changamoto, ili akufanye usimkaribie Mungu. Kwa hiyo na wewe lazima changamoto, lazima ujue changamoto zangu zote nitaenda nazo kwa Mungu. Mtu mmoja anasema nimesali sana sijaona kitu chochote, ni heri nimwache Mungu. Nikamwambia umechagua mauti, umechagua mabaya, atakupata. Maana Mungu ndio uzima wetu. Usije kwa Mungu kwa sababu umesali sana hujaona kitu. Sasa Mungu akikunyang'anya uhai, Akakunyang'anya uzima alafu akakupa kila kitu. Nikupe magari afu nikunyang'anye uhai, kipi bora? Ina maana zawadi ya Mungu kwetu ni uhai na uzima. Kama ukiwa uko hai, kuna vitu vya baraka Mungu anakuandalia. Kwa hiyo wewe endelea tu kufocus kwa Mungu. Kwa hiyo ninaomba usifanye uzembe. Tena usifanye uzembe kwa habari ya mwaka. Fika hatua mwaka, watu wa Mungu, mwaka hatupokee tu kwa kupokea. Mwaka unatakiwa uangalie hivi. Angalia tabia ambazo ulikuwa nazo mwaka jana ambazo ziliharibu maisha yako, ziache. Na uangalie tabia ambayo haukuwa nayo mwaka jana, hakikisha umeipata. Tabia njema, yani hakikisha utengeneze tabia yoyote nzuri ambayo mwaka jana hukuwa nayo na ukatembea nayo mwaka huu. Jaribu tu kuform tabia yote, ama nitaomba sana, nitahudhuria ibada sana, nitamtolea Mungu sana, nitamtumikia Mungu sana. Tengeneza tabia yoyote, inua tabia yoyote ya mwaka ambao utatembea nayo mwaka mzima, ambao hukuwahi kuwa nayo toka miaka imeanza. Angalia tu tabia yoyote ambayo unaona hii ndio ndasimama nayo na uende nayo, utaona ushindi wa mabadiliko. Sasa nataka nikukabidhi leo siri ya mwaka. Na leo unisikilize sana, ndio nakupa siri ya mwaka. Hebu andika somo: kumtolea Mungu dhabihu inayomgusa Mungu. Andika sasa hili, nataka nikupe tu siri ya mwaka. Ndio leo nakupa funguo za kinabii kwa ajili ya mwaka. Somo langu ni kumtolea Mungu dhabihu inayomgusa Mungu. Nimesema dhabihu sio sadaka. Kitu chochote ambacho unaanza kukiita kuwa dhabihu lazima kibebe mguso ndani ya moyo wako ili iweze kumgusa Mungu. Hatutoi sadaka ya kawaida ambayo italeta mguso wa kumgusa Mungu. Ukianza kusema nitamtolea Mungu dhabihu ya mwaka, lazima ilete mguso ambayo itagusa Mungu. Angalia mguso tachi ndani ya moyo wako. Usiposikia mguso ndani ya moyo wako, moyo ukasheki, moyo wako ukatikisika kidogo kwa ajili ya ile dhabihu ambayo unataka umtolee Mungu ya mwaka, elewa kwamba, tambua ya kwamba, fahamu ya kwamba haijakuwa dhabihu ambayo inayemgusa Mungu. Usisahau nguvu ya dhabihu kwenye maisha yetu. Ndani ya maisha yetu ya kiroho, elewa kwamba maisha yetu ya kiroho ni dhabihu. Na tambua nguvu iliyomo ndani ya dhabihu. Nikisema dhabihu naongelea kujitoa. Tambua nguvu ya kujitoa. Kadiri utakavyojitoa wewe mwaka wako, ndivyo ambavyo utasikia kabisa mguso ndani ya moyo wako, na huo mguso utausikia na Mungu atakuwa ameguswa kwa habari ya dhabihu yako. Dhabihu nilisema ina nguvu kuu tano au sita. Dhabihu ina nguvu kuu tano au sita. Nguvu ya kwanza dhabihu, nisema dhabihu ni sadaka ambayo inakupeleka viwango vingine. Inamaanisha inakupanulia mipaka yako.
Kama ulitembea kwenye viwango vidogo mwaka jana na unatamani utembee kwenye viwango vikubwa, unatamani mipaka yako ipanuke, haimo ndani ya kuongea, haimo ndani ya kusema, imo ndani ya kujitoa, imo ndani ya dhabihu. Na usijitoe nyumbani kwako, usijitoe mtaani. Tunaongelea kujitoa kwa habari ya mambo ya ufalme, mambo ya kiroho. Amua mwaka huu ukubali kujitoa, kujizabiu, ili Mungu akupanulie mipaka. Na wewe mwenyewe angalia unahitaji upanulie mipaka wapi. Kama maisha yako hayajabeba kujigharimu, kujitoa, bado una udhaifu wa kimaisha. Sacrifice. Mtu yeyote anayejihurumia, mtu yeyote ambaye hayuko tayari kujitoa, ni mtu ambaye hatapanda viwango, ni mtu ambaye hatapanua mipaka ya maisha yake. Kuna watu wanajitoa kwa nguvu zote kuchimba mitaro. Kuna watu wanajitoa kwa gharama yote kubeba hadi matofali. Hadi kuna kijana wangu mmoja alikuwa anabeba, yani mawe ya madha, jiwe madha kabeba watu wanne, anabeba peke yake. Anajitoa. Kuna watu wanabeba tofali mbili mbili, anajitoa, lakini haimfaidi kitu. Tunataka ujizabiu kwa habari ya Mungu ili umuone Mungu kwa habari ya mwaka wako. Ni andika na unisikize kwa makini. Ukikutaka Mungu akupanulie mipaka, zabiu. Namba mbili, nikasema zabiu inakuondolea matatizo mazito na magumu ambayo yameshindikana. Matatizo mazito na magumu yaliyoshindikana, ulishindwa, hayatoki. Matatizo ya ndoa, matatizo ya biashara, matatizo ya kiafya, matatizo ya familia, vita vya mara kwa mara, magumu, matatizo ya uchumi, hakuna mabadiliko, yani wewe ni pale pale. Amua kujizabiu, amua kutoa zabiu ili utoke kwenye yale matatizo mazito. Si kila tatizo linaondolewa kwa maombi. Si kila tatizo linatoka by your prayer. Hapana. Na ndio maana kuna watu ambao ni wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiomba lakini pepo halitoki. Walipoenda kwa Bwana Yesu na kumuuliza, Yesu aliwaambia kwa namna hii haitoki mpaka kwa kufunga. Ile neno kufunga ni kujizabiu. Mpaka mkubali kujizabiu, mfunge, mjizabiu mwili, kane mwili. Ukikubali kujizabiu ndio itatoka. Kwa namna hii haitoki mpaka kwa kufunga. It means that mpaka mjizabiu. Kuna vitu havitoki kiurahisi. You need kujitoa, you need sacrifice. Kama unahitaji mabadiliko kwenye maisha yako, kama unahitaji ushindi kwenye maisha yako, kama unahitaji hatua kwenye maisha yako, hautakuwa yule mwaka jana ulikuwa unajilumia, hautakuwa yule mwaka juzi. Kama unahitaji mabadiliko kwako huu mwaka, lazima, kama kuna matatizo umevuka nayo, kama kuna magumu umevuka nayo, jaribu kujizabiu mwaka huu ili Mungu akuondolee hayo matatizo. Nenda kufundisha sababu zinazofanyaga watu wanatoa na wasifanikiwe. Today I'll teach you. Hakuna zabihu yeyote isiyokuwa na mguso, isiyokuwa na majibu. Hiyo labda hiyo sio zabihu, watu wa Mungu.
Zabihu inamfanya Mungu aseme, zabihu inamfanya Mungu aongee. Pastor Neema ameongea kidogo kwa ajili ya Nuhu. Nuhu alipotoa sadaka, Mungu alisema mbinguni na akaongea. Akasema naweka agano kuanzia leo. Kwani Nuhu alimwambia Mungu afanye agano na yeye? Mungu mwenyewe akasema naweka agano kuanzia leo, sitaangamiza tena nchi, na akaweka na ishara. Who did that? It's not Nuhu alitaka agano na Mungu. Mungu alipoona Nuhu anavyojitoa, Mungu akasema nifanye agano na hichi kitu. Zabihu yeyote lazima Mungu aongee. Ukiona zabihu ambayo Mungu amenyamaza kimya, ziko sababu ndaziongea. Huwezi ukatembea na matatizo mazito miaka 10, miaka 3, miaka 4, usikubali kujizabihu. Angalieni Ana. Ana alitembea na matatizo ya kutokupata mtoto miaka mingi. Mume wake alimfariji, lakini fika hatua alisema hapana, sitakubali kufarijiwa na mke na mume wangu. Alichukua sadaka yake, zabihu yake kila mwaka, akahamia kanisani, akaanza kuomba, akakubali kujizabihu. No sacrifice. Watu wa Mungu, hakuna Mungu alisema hivi. Mungu alisema hivi, kila nitafutaye kwa bidii ndio zabihu hapo. Mjaribu Mungu uone, afu mwambie Mungu ni muongo. Alafu mwambie Mungu amesema akutafutaye kwa bidii atakuona. Alafu mwambie huyu ni muongo Mungu. Haujajizabihu. Ukitaka ulete mabadiliko kwako, matatizo mazito jizabihu. Zabihu, hata kama ni Mungu ndiye amefunga maisha yako, hata kama ni Mungu ameruhusu maadui wakushambulie, maadui vita viwe juu yako, lakini kwa zabihu Mungu hana cha kuongea. Naongea na kanisa. Sema amen. Hebu nikupe andiko haraka haraka hapa kabla sijaendelea hapa. Tamani nikupe andiko haraka haraka hapa. Hebu nikupe andiko, hebu fungua Wafalme wa Pili. Nikupe andiko haraka tuone mtu alichokifanya hapa. Mtu alichokifanya hapa alifanya kitu cha ajabu sana. Hebu fungua Wafalme wa Pili. Shakara woshika. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ile sura ya 3. Kila mwenye Biblia fungue tuangalie hapa. Ningeanzia mstari wa kwanza lakini naenda haraka. Nitaanzia mstari wa 26. Nitaanzia mstari wa 26 ama nianzie mstari wa 25. Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziba chemchem zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiereseti tu, wakayasaza mawe yake, ile wenye kombeo wakazunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki, wala hawakudiriki. 27. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenye nchi yao wenyewe. Mfalme wa Moabu, vita vilivyoinuka kwa ajili yake na Israeli, Israeli ilimpiga sana na ikazidi kumwataka ili kumwangamiza. Akachukua mashujaa wake 700 ili wapenye, watoroke, waondoke. Lakini kwa ajili ya ukali wa vita walishindwa kupenya, wala hawakudiriki hata kutoka pale. Alivyoona hivyo, anajiuliza nifanye nini? Tunaenda kuangamia mimi na watu wangu 700. Matatizo yamekuwa ni mazito. Watu wa Mungu, nisikilizeni kwa makini uone nguvu hii hapa iliyopo. Anaona shida imezidi, watu wa vita vinamkabili, na Wanamsogelea ili kumwangamiza. Alipoona vita imezidi, akasema hapa nifanyeje? Akachukua mwanaye wa kwanza kama sadaka. Akachukua mwanaye wa kwanza akamtoa sadaka ya kuteketeza, akampiga kwenye ukuta, mwanaye akafariki wa kwanza. Alipofariki yule mwana Israeli, Mungu alipoona hivyo akastopisha vita mara moja, na akaambia jeshi lirudi nyuma. Wote walirudi nyuma. Kumbuka hivyo vita ni Mungu ndiye aliyerizia aende akampige Moabu kwa ajili aliasi ampige, lakini Moabu alipotoa sadaka ya kuteketeza ya mzaliwa wa kwanza wa kwake, ambaye ndiye angetakiwa atawale kwenye ufalme wake, sadaka ile haikumfanya Mungu aendelee na vita. Ile dhabihu aliyeitoa, kumbuka namba moja ni mzaliwa wa kwanza. Mungu anaheshimu mzaliwa wa kwanza. Kitu cha kwanza Mungu anakiheshimu sana. Ukimtoa mwanao wa kwanza kwa ajili ya Bwana, ukitoa mali yako ya kwanza kwa ajili ya Bwana, ukitoa mshahara wako wa kwanza kwa ajili ya Bwana, Mungu anaheshimu the first one. Na ndio maana Januari hii watu wanatakiwa vile vya kwanza wanavyovipata mtolee Mungu. Ndio maana mimi niambia huyu mtoto wangu, huyu ndio mzaliwa wangu wa kwanza, akamwambia wewe mtumikie Mungu. Nakumbuka kwa wakati wa mitihani, anambia baba mitihani, naambia wewe nenda mtihani njoo utumike. Maana wewe ndio limbuko langu, mzaliwa wangu wa kwanza, kijana wangu. Lazima ufanye kazi ya Bwana. Mungu aliposikia huyu anatoa dhabihu ya mzaliwa wa kwanza, Mungu hakusubutu kuendelea na vita. Watu wa Mungu, kuna vitu vinakung'ang'ania wewe kwa sababu yako wewe. Haujasubutu kwa ajili ya Bwana. Unarizika kutembea na hali fulani ni kwa ajili yako wewe. Hakuna ugumu kwa Mungu mbele ya dhabihu, mbele ya sacrifice. Mungu hawezi akakaa kimya. Haujajaribu. You don't try it. Hebu imagine ndo mzaliwa wa kwanza. Maana baba yeyote jicho lake huwa linatamani kuona mzaliwa wake wa kwanza yuko sawa, na ndo huwa anafikiria urithi kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Lakini akamchukua mzaliwa wa kwanza, akampiga kwenye ukuta, akamtoa kama sadaka kuteketeza. Are you serious to God? Hivi unatamani matatizo yako yaishe? Kuna wengine mna matatizo madogo tu ya wachumba, ya mwanaume, ya nini. Kuna vitu vingine watu mnavyosugu ni vitu ambavyo vimekung'ang'ania miaka mingi, lakini hauko tayari kuzabihu. Hiyo ni namba 2, zabihu inaondoa matatizo magumu. Namba 3 nikasema zabihu inainua kiwango cha imani yako. Mtu anayetoa zabihu, Mungu anakuwa anainua kiwango cha imani yake. Inapima uwezo wa imani yake, kiwango cha imani yake. Zabihu inapima kiwango cha imani yako kwa Bwana. Ramashiketerabosha. Hauwezi ukamwona Mungu mwaka kama imani yako ni ile ile. Kama imani yako tu ya imani yako kitu kidogo tu unazira kazi ya Bwana. Kitu kidogo tu unachukia. Kitu kidogo tu hauji kanisani. Hapana. Kitu kidogo tu hautoi. Huwezi ukaendelea. Namba 4, nisema dhabihu inatuhamisha, inatutoa kwenye ufalme, inatutoa kwenye wokovu, inatuingiza kwenye ufalme. Dhabihu inatuhamisha, inatutoa kwenye kuwa watu wa raia wa kawaida na kuwa watu ambao tunaitumikia serikali ya mbinguni. Tunakuwa watu wenye ufalme. Inatuhamisha. Dhabihu inatuhamisha, inatutoa kwenye uraia wa kawaida, inatuingiza kwa watu wa serikalini. Nimefundisha kwa habari ya ufalme, na huu mwaka nitafundisha zaidi faida za ufalme ili watu kumtumikia Bwana katika ufalme. Namba tano ambayo ndio nafundisha leo, dhabihu inanunua vitu kwenye ulimwengu wa roho na Unavitawala kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio somo langu ninaanzia hapa. Sasa uandike kwa makini watu wa Mungu. Kama ni mwandishi naomba uandike vizuri sana. Ndio somo langu linaanzia hapa. Dhabihu inanunua vitu kwenye ulimwengu wa roho na unavitawala kwenye ulimwengu wa mwili. Watu wa Mungu, kuna tofauti kati ya kumiliki na kuwa navyo. Kuna watu wana vitu ambavyo hawajavimiliki. Iko siri ya kumiliki na kuwa na kitu. Ukiwa na kitu ambacho hujakimiliki, hicho ni kitu ambacho uko nacho part time, ni cha muda, akidumu na wewe, maana bado haujakimiliki. Ukiwa na ndoa ambayo bado hujaimiliki, hiyo ni ya part time, ina maana uko nayo kwa muda fulani. Kuna muda utafika watakunyang'anya kwa sababu haujavimiliki. Kitu chochote kabla unaweza ukaona vitu fulani lakini unashangaa au vicontrol au vitawali kwa sababu havijahalalishwa kuwa vyako, haujavimiliki. Na hauwezi ukamiliki kitu kama hakujatumika neno ununuzi. Nisikilize kwa makini hichi kitu. Lazima ununue. Kununua ndiko kunakomhalalisha mtu ya kwamba hichi kitu ni cha kwake. Maana kwenye kununua kuna kitu kinaitwa risiti, hatimiliki. Sikiliza sana watu wa Mungu. Kwenye kununua ndo kuna risiti. Ile risiti unayopewa, ile risiti inakuhalalisha ya kwamba wewe ndiye mwenye mali wa hichi kitu. Nataka watu wa rohoni wanifuatilie hapa kwa makini. Risiti ile ndiyo inayokuhalalisha wewe ni mwenye mali. Mtu yeyote hata kinunua kiwanja, kuna maandishi ambayo yanaandikwa pale ya kupewa hati miliki ya kwamba wewe ndiye mwenye kiwanja hichi. Mtu yeyote atakayeingilia kiwanja chako, yale maandishi uliandika kwa kununua, kwa ununuzi, ndiyo inakuhalalisha wewe ndiye mwenye kiwanja hichi. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kufanya kila kitu pale kwa sababu umenunua, ni mali yako pale. Hauwezi ukafanya vitu vikubwa na vitu vya msingi kama haujanunua kitu, kama si cha kwako umechokimiliki. Kanisa, naomba funguke rohoni. Watu wa Mungu, mwaka Mungu hajatoa mwaka kwa minyama. Nisikilize sana. Mungu atoi mwaka kwa miti. Miti haishangilii kuona mwaka. Paka haishangilii kuona mwaka. Hakuna mnyama wa aina yoyote ushangilia kwa kuona mwaka. Mwaka ni kwa ajili ya wanadamu. Mungu hutoa mwaka kwa ajili yetu sisi. Nataka nikufundishe kitu ambacho Wakristo wengi wanashindwa kuelewa kwa habari ya dhabihu. Watu wa ulimwengu wa giza hutununulia mwaka wetu kwa sababu watu wa ulimwengu wa roho wanajua kwa upande wa giza kila kitu ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu kimo ndani ya mwaka, mwezi na siku. Sikiliza sana. Ukimuomba Mungu akupe gari, ina mwaka wake wa kumiliki gari. Ukiomba Mungu akupe watoto, kuna mwaka wake wa watoto. Ukiomba Mungu chochote unachomuomba Mungu, Mungu ana vitu ambavyo huwa anaviweka ndani ya mwaka. Mwaka haiji tupu. Mwaka huwa inakuja na vitu. Mwaka si kwamba huwa inakuja tu na kuondoka. Ndani ya mwaka kuna gari, ndani ya mwaka kuna nyumba, ndani ya mwaka kuna ndoa, ndani ya mwaka kuna waume, ndani ya mwaka kuna biashara, ndani ya mwaka kuna pesa, ndani ya mwaka kuna vitu ambavyo vimewekwa ndani ya mwaka. Wewe kama Aliyeokoka lazima uwe na macho ya kiroho ya kujua namna kutoa dhabihu. Ile dhabihu yako inakusaidia wewe kununua vitu vilivyomo ndani ya mwaka. Haya ni makofi ya watu ambao hawajaelewa vizuri. My God. Haya ni makofi ambao watu hawajaelewa. Ananielewa aseme amen kubwa na aongeze makofi tena zaidi ya mwenzie. Mungu wangu, hebu ongeza tena makofi zaidi ya jirani yako. Nisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize. Nisikilize. Ufunuo wa maisha yako wewe lazima uelewe hivi. Huu mwezi, huu mwaka kuna nyumba yangu huu mwaka. Huu mwaka kuna gari langu. Huu mwaka nataka, huu mwaka mimi nataka, huu mwaka mpaka nijenge. Usiishie kujenga, ni kununua vilivyomo ndani ya mwaka. Buy the things which is in this year. Na katika kununua utafanya makosa sana ukinunua mwezi mmoja. Utafanya makosa sana ukinunua miezi miwili. Watu wa kiroho hawanunuaji mwezi mmoja. Watu wa kiroho, mwezi wa kwanza ni mwezi wa ununuzi ambao mtu ananunua mwaka wote ili kumiliki vilivyo vya baraka vilivyomo ndani ya mwaka vikuhusu wewe. Zabihu yako wewe ndio inakuqualify wewe kununua vilivyomo ndani ya mwaka. Kama hauko tayari kutoa zabihu, utaingia mwezi wa kwanza, utaisha, wa pili utaisha, wa tatu utaisha, wa nne utaisha, tutakutabiria pokea baraka yako, wa nne naisha. Kipi ulichokinunua ili malaika ahalalishe kukuletea ile baraka uliyenunua ndani ya mwaka? My God. Nilisema hivi, hebu fungua Malaki ile sura ya 3. Somo langu liko hapo, utanielewa vizuri. Nilisema huwezi ukamiliki vitu kwa Mungu kama haujavinunua. Mungu ili akumilikishe vitu vikubwa vinaenda ndani ya ununuzi wa kimungu. Ununuzi usipotumika, Mungu ndio maana kuna watu mwaka jana walifurahia maisha ndani ya miezi miwili. Alipata kazi ndani ya miezi miwili, hiyo kazi ikapotea. Alipata kazi, alipata kitu fulani kizuri mwezi wa pili, wa tatu kikapotea. Alipata furaha mwezi wa tatu, wa tano ukapotea. Hakuenda navyo, hakumiliki. Na Mungu atamani kumpa mtu kitu ambacho hajakinunua. Na zabihu ndiyo inaruhusiwa, ndio ina qualify kwa mtu ili aweze kuhakikisha kwamba amenunua kitu hicho. Malaki ile sura ya 3 mstari wa 8. Malaki ile sura ya 3 mstari wa 8. Naomba leo unisikize kwa makini sana. Malaki ile sura ya 3 mstari wa 8, Biblia imeandikwa, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Mmeniibia zaka na zabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Watu wa Mungu, ukipokea kitu ambacho haujakinunua, hicho kitu ni laana kwako. Na kumbuka, ukibeba kitu ambacho ni laana, lazima hakitakuwa na matokeo, hakitaleta faida kwako. Hakuna matokeo ya aina yoyote utakayoona, kwa sababu umenunua kitu, umepokea kitu ambacho hujakinunua. Mungu anakuita mwizi. Kuna hatari ya watu mwaka tena watembee kwa wizi. Kuna hatari huu mwaka tena watu wapate ndoa ya wizi. Kuna hatari huu mwaka tena Watu wapate mke ama mme ama kazi ya wizi. Kwa nini? Mwaka huu kama Januari haujatoa dhabihu ambayo itakuingiza kwenye kiwango cha ununuzi, ukipokea kitu ambacho ni nje na dhabihu, ina maana wewe ni mwizi, umepokea kitu ambacho haustahili kuwa nacho. Kumbuka Biblia imeandikwa Mungu ni Mungu, niko ambaye niko. Ina maana Mungu yuko kila mahali. Mungu yupo kwenye miti, Mungu yupo kwenye magari, Mungu yupo kwenye mavazi, Mungu yupo kila mahali. Ukiitwa mwizi, kila kitu kilichoko hapa duniani ni cha Mungu. Lazima gari itakukataa, nyumba itakukataa. Kuna vitu ambavyo vitakushauti mwizi. Vikikushauti, kuna sauti ya rohoni ambayo wao husikii, lakini vitu vya rohoni ambao ni mapepo na wachawi huwa wanasikia hii sauti ya kwamba huyu ni mwizi, amepata muujiza ambao hajaigharamikia, amepata muujiza ambao hajaizabiu, huyu ni mwizi. Vinatakiwa vichukuliwe, viibiwe, viondolewe kwake. Na ndio maana ogopa sana kushangilia kupokea kitu ndani ya mwaka ambacho wewe mwenyewe haujaona dhabihu nyuma yake. Lazima uwe makini juu ya hicho kitu, watu wa Mungu. Wanangu, I want to teach you. Inua mikono yako miwili juu. Sema Roho Mtakatifu nisaidie leo. Hebu inua mikono yako juu. Kila mmoja inua mikono juu. Sema Roho Mtakatifu, naomba nisaidie leo.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Sema tena Roho Mtakatifu, naomba nisaidie leo.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Huu mwaka usinipite kama mwaka jana.
Huu mwaka usinipite kama mwaka jana.
Sema tena Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Huu mwaka usinipite kama mwaka jana.
Huu mwaka usinipite mwaka jana.
Rudia tena kwa hali ya sauti ya ndani.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo.
Sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo. Huu mwaka usinipite kama mwaka jana.
Huu mwaka usinipite kama mwaka jana.
Naomba leo
Naomba leo
ninunue huu mwezi wa kwanza, dhabihu yangu inunue ninachokitaka, ninachokisudia katika jina la Yesu.
ninunue mwezi wa kwanza, dhabihu yangu inunue ninachokitaka, kusudia katika jina la Yesu.
Kanisa, mpige Yesu makofi. Hebu niangalie. Mgeukie jirani yako mwambie hivi, wewe unahisi kuwa na nini mwaka huu? Muulize tu, na akija asikujibu, muulize wewe unahisi huu mwaka kuwa na nini? Umemuuliza hili swali, unahisi huu mwaka kuwa na nini? Sasa barikiwa sana. Hebu nisikilize. Unachohisi kuwa nacho huu mwaka, my God. Unachohisi kuwa nacho huu mwaka kimo ndani ya mamlaka yako wewe. Hii Januari, huu mwezi wa kwanza, ndiyo imebeba ufunguo wako, ndiyo imebeba malango yako wewe ya kununua kile ambacho unataka uwe nacho mwaka huu. Sasa iko hivi, kuna wengine usitoe tu usiseme nanunua gari, usiseme nanunua gari. Useme zabihu yangu Mungu ninunue gari. Hii zabihu yangu Mungu naomba ninunue biashara. Hii zabihu yangu Mungu naomba inifanye nimiliki biashara. Hapana. Usinunue hivyo. Nunua mwaka mzima. Zabihu yako utakayotoa inunue mwaka mzima, kwa sababu kuna vitu vingine hata hujaviomba, lakini kupitia zabihu yako huwa inafunguaga malango. Ndio maana kuna miujiza mingine hauifuati wewe, unaifuata, inakufuata wewe. Biblia imeandikwa, ukitii sauti yangu ndipo baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata. Ndani ya mwaka kuna vitu Mungu ameviandaa juu yako, si lazima uvifuate, maana hujui viko wapi. Dhabihu yako itakuhalalisha wewe unatakiwa uwe navyo, vitakufuata, vitakupata. Naomba nitabiri kwako leo, vikufate, vikufate. Baada ya dhabihu yako, gari likufate kwa damu ya Yesu, ndoa ikufate kwa damu ya Yesu, watoto wakufate kwa damu ya Yesu, biashara ikufate kwa damu ya Yesu, watu wakufate. Pokea mwanangu hiyo, sema napokea. Pokea neema, pokea neema. I want someone to be active. Naomba mtu mmoja leo asizubae, asizubae. Kuna siri huwa inatembea. Pokea hii. Kuna siri huwa inatembea ambayo sisi watu wa rohoni hatutaki kutembea kama watu wa mwilini. Hatusemi Mungu kupitia sadaka yangu hii naomba niwe na gari, naomba niwe na nyumba. Hapana, hapana. Huu mwaka una vitu vingi. Naomba kwanza Mungu fungua macho ya rohoni kwa watu. Huu mwaka kuna vitu vingi ambavyo vimekusanyika. Kuna Na vitu vingi Mungu ameviweka ambao huvijui wewe. You never know, hauvijui, maana vimejificha ndani ya mwaka. Baada ya dhabihu yako inamiliki, inavinunua. Ikivinunua inamaanisha kwamba anayetakiwa kumiliki hivi vitu ni huyu aliyenunua mwaka. Ina maana vitu vizuri vitakufuata wewe. Watakayeshangilia na kufurahia mwaka huu na washangilia na kufurahia. Watakayepokea majumba mwaka huu na wao wataipokea kwa damu ya Yesu. Watakayetembea kwa viwango vya afya mwaka huu na wao watatembea kwa damu ya Yesu. Watakayeinuliwa na Mungu mwaka huu na wao watainuliwa kwa damu ya Yesu. Kama unaamini usimama hapo, sema tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu na ushangilie kwa Bwana Yesu. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, mama, receive it. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Sema nachagua leo, nachagua hivi leo, nachagua hivi leo kujizabihu mbele za Mungu wangu, ili kilicho cha baraka kilichowekwa ndani ya mwaka huu viwe vya kwangu na familia yangu, viwe vya kwangu na nyumba yangu, viwe vya kwangu na watoto wangu, kwa damu ya Yesu. Sema nitainunua mwaka, vya baraka vilivyomo ndani ya mwaka huu viwe vya kwangu na nyumba yangu. Kama unaelewa, hebu sema amen, na inaenda kuwa yako. Ukiongeza amen zaidi ya hapo, inaenda kutokea kwa jina la Yesu. Hebu pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi tena, yende raboshike. Hebu kaa kidogo. Mgeukie jirani yako mwambie unaona nini ndani ya mwaka? Umemgeukia, mshike mkono, mwambie unaona nini mwaka? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Mwambie mwaka unaona nini? Mshike mkono, tikise. Mwambie unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Mfanya biashara yupi ambaye akiona bidhaa nzuri alafu akaiacha? Mfanya biashara yupi? Yaani ameona bidhaa nzuri alafu aiache. Yuko tayari kufanya chochote ili anunue ile bidhaa. Hebu mgeukie jirani yako tena mwambie unaona nini mwaka huu? Asiyeona tu ndo hatakuwa na cha kuongea. Anayeona hataruhusu mwaka mpite, lazima atainunua mwaka ili aweze kuimiliki mwaka na vyote vya baraka vilivyomo ndani ya mwaka. Naona visa, naona safari ya nje. Naona mwaka kuna safari ya mtu ya nje hapa. Ai. Naona safari ya nje mwaka huu. Pokea Jesus. Naona kuna mtu kusafiri huu mwaka na mimi ni Mungu wangu sijui, na mimi natoa. Na mimi naona hapa kwenda nje hapa huu mwaka, naomba tu nitoe kwa jina la Yesu. Naona safari ya nje huu mwaka. Take it. Unajua ukiwa wa rohoni hautatembea kama mtu wa mwilini. Leteni zaka na dhabihu. Nyinyi mnaniibia. Nyinyi mnaniibia nyinyi. Na taifa hili lote linaniibia. Inamaanisha unatarajia kuona mema ndani ya mwaka bila kumiliki, bila kununua. Na taifa hili lote ina maana alitoi dhabihu ili kununua. Kwa sababu hiyo mmelaaniwa, mnapokea vitu ambavyo hujanunua. Huu mwaka ina mume wako. Huu mwaka ina ndoa yako. Buy it. Itawale, imiliki huu mwaka. Dhabihu ipi unaitoa? Watu wa Mungu, hebu linganisha unavyohitaji mwaka huu, halafu linganisha dhabihu yako. Sikiliza. Hebu nifungulie Mathayo, nifungulie Mathayo. Hebu fungua Mathayo. Fungua Mathayo, fungua Mathayo. Shiribo shaba. Mandiribo shika paparabo shaba.
Mathayo
Fungua tawe pasa Mathayo sura 13. Fungua Mathayo sura 13,
13 mstari ndio.
Umeshafungua 13? Hebu anza mstari ule wa 44.
Mathayo 13:44.
Ndiyo.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba,
Tena ufalme wa mbinguni, taratibu hapa baba wangu, inafanana na hazina iliyostirika katika shamba,
katika shamba, ambayo mtu alipoiona
ambaye mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake
aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote,
akaenda akauza alivyo navyo, akainunua shamba ile.
akalinunua shamba lile.
Hebu shamba, mwaka huu ni shamba, huu mwaka ni shamba. Shamba ina eka 12. Kila eka ina mazao yake, kila eka ina matunda yake, kila eka mkulima ambaye ni Mungu ameshailima na ameacha mazao kwenye eka ya shamba. Kila mkulima ameshaacha mwaka hii shamba kubwa iliyobeba eka 12, kila eka moja ina matunda yake ambayo mkulima ameshaiachia tayari. Tunahitaji mtu mmoja ambaye ana macho ya kiroho aone hazina iliyostirika, iliyojificha ndani ya shamba ambaye ni mwaka. Mwambie mwenzie, unaona nini ndani ya shamba hili? Unaona tunda gani? Ai. Ai. Reka rabo shekete mama rabo shakaba. Mtu mmoja alipoona katika shamba kuna hazina, kuna hazina, kuna mali, kuna hazina iliyositirika, kuna hazina iliyojificha. Why not? Kwa nini tumeongea hapa, huu ni mwaka wa kupanda mbegu. Shamba unaona kitu, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka nataka, huu mwaka ndio ndoa yangu. Hazina ambayo unaiona huu mwaka ndani ya shamba lako, unaona kuna hazina. Siri ni nini? Huyu anajua kilichomo ndani ya shamba, ndani ya mwaka, siwezi kukipokea kwa ujanja ujanja, siwezi kukimiliki kwa ukawaida. Hili iwe ya kwangu na niitawale, lazima nilinunue, ninunue. Maana kununua nijizabiu, ninunue. Lazima ninunue shamba hili, maana nikiinunua malaika wa mbinguni watajua ana haki. Falme za giza zinajua huyu ana haki. Waliokupinga wanajua ana haki. Akasema siwezi kuipata hii hazina pasipo kuinunua. Maana mwaka ni ya Mungu aliyetupa sisi tuinunue mikononi mwake. Mwaka ni shamba ambaye Mungu ameachia kwetu. Lakini huyu bwana ameona hazina. Mtu mmoja ameona hazina. Kuna mali umeiona ndani ya shamba, utaiachiaje shamba? Utaachiaje mwaka uishe upite na umeona kuna kitu ndani yake? Mwana wa ufalme, funguka, macho yako yafunguke. Usiwe mtu yule ambaye, sio watu wale ambao umecheza cheza mwaka umefika tu unaenda. Hapana, lazima uangalie, kuna afya yangu, kuna uzima wangu, kuna ndoa yangu, kuna nyumba yangu, kuna gari langu. Bwana ameachia vitu ndani ya mwaka huu. Mwaka sio tupu, kuna vitu Mungu ameacha. Sitairuhusu shamba hili, lazima ninunue. Huyu bwana kwa bahati mbaya alikuwa hana pesa, maana mpaka kwenda kuuza ina maana alikuwa ana pesa cash, lakini kwa sababu ameona hazina ndani ya mwaka, ameona kitu ndani ya mwaka, akasema hapa hapa, akaenda akauza alivyo navyo. Neno kuuza, akajizabiu, Akaamua ajizabihu, akauza alivyo navyo ili aende akanunue mwaka, anunue shamba. Kwa nini? Ameona hazina ndani ya mwaka. Unajua, usio mlokole ambaye haufundishwi na ukifundishwa hauelewi. Angalia thamani ya shamba na vilivyoko ndani ya shamba. Akatoka akaenda akauza alivyo navyo. Kama ni shamba, aliuza nyumba, aliuza nguo, aliuza gari, aliuza alivyo navyo, akasamanisha ile hazina iliyoko ndani ya shamba, akasamanisha vilivyomo ndani ya mwaka. Na ndio maana write it. Sijui kama una desturi ya diary yako umeandika huu mwaka ndoa, kazi, watoto, afya, nyumba, mafanikio, duka. Hilo ni hazina ambayo unaona mwaka itakuwepo. Hivi vitu lazima ninunue ile shamba nipate hivi vitu. Usipofanya wewe, adui yako atanunua, atavichukua kwa badala yako na atakufunga hapa. Huu ndio udhaifu ambao tunapita mwaka pasipo kupokea vitu ambavyo ni vya kwetu Mungu ametupa, lakini kwa sababu hatuna uhalali wa kununua, wa kumiliki, adui anavitembelea. Na wengine mpaka mali, mpaka matunda yameshaoza, yamekomaa sana kwenye shamba hadi yanaoza kwa sababu imestirika. Kumbuka Biblia kwamba imestirika, imejificha. Kustirika ni kujificha. Ina maana ziko baraka ambazo zimejificha ndani ya mwaka, au uzioni. Utakaponunua mwaka wako, utakapozabiu, ina maana yale matunda ya kufate wewe, maana umiliki wa kupokea vile vitu. Shout amen. Shout again amen. Sisikii, sema amen. Shout amen. Wangapi wananisikiliza? Kipi ambacho you need to buy in this year? Una uwezo wa kukamata watu mwaka mzima. Kila aliyebeba baraka yangu mwaka, Baba zabihu yangu hii, nanunua watu wa baraka yangu, nanunua vitu vya baraka yangu visinipite mwaka huu kupitia zabihu yangu hii. Watu wengine ambao wajui, utaona Mungu anawaleta kwa sababu ya zabihu yako imenunua mwaka. Huyu alipoona akaenda akauza alivyo navyo, akajizabihu, akaja akatoa zabihu, akanunua ile shamba, akainunua ile shamba. Biblia haijatuambia ameenda kununua kwa nani. Nani mnunuzi? Hebu tuende Zaburi. Mnunuzi ni nani? Nani anatakiwa kupokea? Na alienda kuinunua kwa nani? Zaburi ile 24, pasa haraka haraka. Alienda kuinunua kwa nani? Zaburi ile 24. Ndiyo, mstari wa kwanza nasemaje?
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakaao ndani yake ni wa nani hao?
Ndani yake ni wa Bwana.
Ni wa Bwana. Kila msimu ina watu wake. Ina maana watu wote walioko ndani ya mwaka huu ni wa Bwana. Ukitoa dhabihu unawanunua wote, lakini usinunue waovu. Kataa waovu, dhabihu yako kuchagulie, nunua walio wema. Ai, sitembee na watu ambao wananielewa. Mtu mmoja angesema amen hapa. Mwaka wako nunua. Dunia na vyote vijazavyo ndani ya nchi viko wapi? Viko ndani ya mwaka. Wewe hauna haja ya kusema dunia na vyote, kwa hiyo niende Ukerewe nivipate.
Kwa hiyo dunia na vyote vijazavyo. Sasa hapa Mwanza niende wapi? Niende Dar es Salaam ili nivipate? Hatutafute hivyo. Mwaka unao hapa hapa, ukinunua vitatoka Dar es Salaam vitakuja, vitatoka Sengerema vitakuja, vitatoka USA vitakuja, vitatoka Uingereza vitakuja, simu ya mataifa itapigwa, vitatoka mahali vitakuja, maana umeisha inunua mwaka la kuitawala, vitakuja. Na ninaomba vije kwa damu ya Yesu, vitakuja. Ramamamamamarabu. Inua mikono yako hapo dakika mbili. Shererebo shakaba. Sikia nitoe neema hii kabla. Kama vile Mungu alivyosema, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Hiyo mikono iliyoinuliwa juu, mali amani ya Bwana katika wale ambao wanahusika kuipokea mali ya Bwana mwaka huu, uwe wewe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Huu mwaka uwe wako, vilivyoko mbali vije, vilivyoko mataifa mbali vije, baraka ya aina yoyote, mafanikio ya aina yoyote, neema ya aina yoyote ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwaka huu kwa ajili yako. Watoto wazuri, mume mwema, mke mwema ambaye Mungu ameweka ndani ya mwaka huu kwa ajili yako. Natabiri mchana wa leo uvipokee kwa damu ya Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Upokee kwa jina la Yesu. Upokee kwa jina la Yesu. Nchi na vyote vilivyomo uvipokee wewe ndani ya mwaka huu. Pokea magari mazuri, pokea chakula kizuri, pokea mavazi mazuri, pokea neema nzuri. Upokee in the name of Jesus. Inua mikono yako. Akasema tena, dunia na wote wakaao ndani ya dunia hii. Kuna wengi ambao wamekaa katika dunia hii ambao wamebeba faraja yako, wamebeba maneno ya baraka kwako, wamebeba ushauri kwako, wamebeba nyumba yako, wamebeba gari lako, wamebeba kazi yako, wamebeba watoto wako, wamebeba ushindi wako. Wale watu ambao tayari Bwana amewainua mwaka huu kwa ajili yako, haijalishi ni taifa ya wapi, kwa maana imeandikwa katika Isaya, na malango yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili Mungu apate kukuletea watu wa mataifa. Nami nafungua hayo malango yawe wazi, Bwana kuletee watu wa mataifa waje juu yako, awalete kuanzia leo, alete mataifa ya mbali waliobeba mali ya nchi mwaka huu. Pokea, pokea in the name of Jesus. Malango yatakuwa wazi, yatafungwa usiku wala mchana, ili upate kuletewa mali ya taifa. Kila taifa ina mali yake. Ukikutana na Mkorea atabeba hela ya Korea. Ukikutana na Marekani atabeba hela Marekani. Ukikutana na Mngereza atabeba hela ya Uingereza. Ukikutana na Mkenya atabeba hela ya Kenya. Ukikutana na Mtanzania atabeba hela ya Tanzania. Huu mwaka ushike hela ambayo hujawahi kuishika kwenye maisha yako. Mataifa ina hela. Kama hujawahi kushika dola, ushike dola. Haujawahi kuona dhahabu, upokee dhahabu. Haujawahi kuona almasi, upokee almasi. Haujawahi kuona Tanzania naye tuipokee. Mali ya mataifa yaje kwako mwaka huu.
Mali ya mataifa yaje kwako, na uipokee in the name of Jesus. Na kupanulia mipaka ya kimataifa. Inua mikono yako juu na kupanulia mipaka kimataifa.